Labda Ali kama hajui, vilabu vikubwa karibia vyote ukienda kwenye hizo channels unazikuta dunia nzima zipo, kwa sababu ni njia ya kucommunicate na watu wake, na watu wanazifollow hizo channels kama wanavyofollow WhatsApp, kama ambavyo wanavyosema yeye kuhusu app.
Ndio.
Si app kwani inafanyaje kazi? Si watu wanakwenda wana download, si ndio?
Yeah, wanapata taarifa.
Wana download kwanza app, ndio unavyofollow channel sawa sawa, unavyofollow Instagram, si Facebook, unavyofollow X, ndio hivyo. Sasa kwani kuna shida gani Simba kuwatangazia watu wao kwamba tuna channel tumeipata? Unajua saa zingine hata kama ni wapinzani wako, hata kama ni watu ambao ni watani zako, unajua unapozungumza you have to make sense ili watu wajue kwamba unazungumza kitu ukiwa yani unajua una capacity, unajua nafasi yako inakufanya uwe na capacity, mtu ukizungumza unasema okay, wewe unazungumza kitu ambacho kama Simba walikuwa wamekosea, yani wamekosea nini Simba kuwatangazia watu kwamba tuna channel yetu ya WhatsApp na imeingiza watu 200,000 kwa siku moja tu.
Ndio. Ndio. Yaani kaelimisha pia.
Aya, fanya basi hao waliowataja, sio Singida, sijui Kagera Sugar, na wenyewe wamefungua channels, si ndio?
Ndio.
Azam alitoka Zaka akasema kwamba wao walifungua tangu mwezi wa 9, ina watu 61, si ndio? Sasa kuna tofauti kubwa kati ya Simba ambao wameandikiwa, wameombwa kwa sababu wanakwenda kufikisha toto ya watu milioni 10 kwenye mitandao.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo WhatsApp wanaona fursa, hey, guys, mnaweza kutumia na channel kwa I mean njia hii kutoa matangazo yenu. So they are right. Mimi sioni shida yoyote.